Shule ya sekondari Milola ni miongoni mwa shule ambazo zinakabiliwa na changamoto ya utoro kwa wanafunzi na hata wengine kuacha kabisa shule. Mathalani mwaka 2022 wanafunzi walioandikishwa kujiunga na kidato cha kwanza, hadi hivi sasa tunavyozungumza zaidi ya wanafunzi 80 wamekwisha acha shule na hawajulikani waliko. Hii ikichagizwa kwa kiasi kikubwa na jiografia ya shule ambapo idadi kubwa ya wanafunzi wanaosoma hapa wanatoka vijiji vilivyoko mbali na shule. Kwa hivyo wazazi hulazimika wanafunzi kuwapangia nyumba maeneo ya jirani na shule maarufu kama geto.
Mbali na kwamba kuna changamoto watoto wenyewe kutokupenda shule, lakini changamoto kubwa ni chakula. Kama nilivyokuambia, watoto wanatoka Ruchemi, wanatoka na Mtamba, Kiwawa pamoja na Mputwa. Wale watoto kula kwao hakuna uhakika, lakini wengine tunaweza kuaccommodate hapa ndani, lakini utoaji wazazi kuwaletea chakula hapa ni changamoto kubwa, tunapambana nao mpaka sasa hii.
Kwa sababu ilipelekea kutokezea kwa mimba za utotoni kutokana na watu walikuwa wanakosa chakula, walikuwa wakifika njiani naomba pesa angalau wapate hela ya chakula. Laiti tungekuwa na chakula ingetusaidia kuongeza ufaulu katika shule yetu.
Shule hii ya sekondari Milola ina sehemu ya bweni kwa wasichana na wavulana ili kuwarahisishia wale ambao wanashindwa kumudu gharama za kupanga nyumba mitaani, basi wanakaa shuleni. Lakini hata hivyo, baadhi ya wazazi licha ya watoto kukaa hapa shuleni, imeonekana kuwashubiri kuchangia chakula. Wadau wa elimu kutoka Lindi Islamic Foundation wameamua kuwasaidia watoto hawa kwa kuwapatia tani 2 za mahindi
kwa ajili ya kusaidia wanafunzi waweze kupata chakula shuleni na kutohangaika kufuatilia chakula nyumbani.
Bado tunaendelea kuzungumza na mamlaka husika kutaka kufahamu, je, wanafanya jitihada gani kuwanusuru watoto hawa. Muhammad Nyaulingo, AzamNews, Lindi.
Azam TV, burudani kwa wote.